Jina langu naitwa ASP Ushani, mkuu wa kituo cha polisi Tunduma. Leo tangu asubuhi tumepata nafasi ya kushiriki zoezi la usafi ambalo limeendeshwa pale eneo la Blaki karibu kabisa na kituo cha polisi Tunduma. Lakini pia tumepata nafasi kama jeshi la polisi kushiriki shughuli ya kupanda miti kwenye ile eneo la shule ya sekondari hapa Tunduma. Kiujumla, jeshi la polisi hapa Tunduma tumejipanga vizuri kutekeleza maelekezo ya serikali hapa tunapoelekea kutimiza miaka 61 ya uhuru, zoezi la kupanda miti. Jambo hili ambalo ni maagizo ya serikali, lakini pia jeshi la polisi hapa Momba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunasimamia zoezi la kupanda miti, lakini sisi wenyewe tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwenye maeneo yote ya kituo, lakini pia maeneo ambayo yako karibu na kituo. Tayari sisi tumeshaanza kabla ya zoezi la leo, tayari tumeshapanda miti 50 maeneo yanayozunguka kituo pale, lakini pia zoezi hili litakuwa endelevu kuhakikisha kwamba miti tunaendelea kupanda muda wote, lakini pia tunataka Tunduma kwa na kituo cha polisi inakuwa ni ya kijani. Ndugu zangu waandishi wa habari, hili zoezi la kupanda miti ni swala la kitaifa, lakini pia ni jambo la muhimu kwa kila mtu kuhakikisha kwamba anapanda miti. Hivyo nitumie nafasi hii kuwasihi wana Tunduma, wananchi wote kwa ujumla, idara zote za serikali kuhakikisha kwamba kila mtu kwa sehemu yake apande miti, maana miti ni uhai. Bila miti hatutafanikiwa. Miti ndio inayotupa mvua, miti ndio itakayofanya mji wetu uweze kukaa vizuri. Hivyo ni wasihi wananchi wote kwa ujumla, viongozi, taasisi zote za umma tuhakikishe kwamba tunapanda miti. Na leo tumeonyesha mfano, jeshi la polisi kwa ujumla wetu tumeshiriki tangu mwanzo mpaka sasa tunapoelekea mwisho, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapanda miti. Mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Wikwi 33512 PC Paulina, nipo kituo cha Tunduma hapo. Mimi naona ni jambo la heri kufanya usafi kwa sababu mazingira yawe safi na salama. Kwa hiyo mimi naona tusiishie hapa, tuendelee kufanya usafi na kuhamasishana, yaani mazingira yawe safi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa wito wenu wa kufanya usafi. Asanteni.